Wanasimba nafikiri ikiwa kama ye mwenyewe ameamua kuondoka, akiondoka Benchikha, habari zilivyosema kwamba KMC kocha wao yule hajawahi kocha Simba wala haijui Simba, anaiona tu Simba ikicheza naye au kwenye ligi, unaona. Kwa hiyo itakuwa ngumu kwa sababu ni mtu mpya kwenye klabu na wachezaji ni mtu mpya kwao. Kwa hiyo unao watu ambao wameshakaa na wachezaji, wamesha wakochi na timu. Kwa hiyo mimi upande wangu, maoni yangu, kama kuna uwezekano wa kuwapa Matola na kama Juma atapatikana, wamalizie ligi. Na wakati ligi inaendelea, hizi mechi zilizobaki, kocha mpya awepo anaifuatilia timu hiyo mapungufu ya. Kwa hiyo hata season ikisha anza ku preparation za next season, anakuwa kisha iona timu, kisha jua mapungufu yake ya hiyo ya timu inahitajika nini. Nabi alikaa muda na Yanga wakaona matunda yake. Kwa hiyo na Simba mtakapoleta kocha kabla ya season, pale pre-season awe na timu, alafu mumpe muda kuwa bwana, tunakupa muda miaka miwili mitatu, tuna malengo fulani na fulani na fulani, na pia type ya wachezaji. Kocha atakuja, ataitizama timu, yeye ndo atataka wachezaji gani anawataka.
Sasa tuungane moja kwa moja na kocha Talib Hilal tuweze kuzungumza kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Kocha Talib, mambo vipi?
Salama kabisa.
Kocha Talib Hilal, nimekupigia
Ndio.
na nataka tuzungumze kuhusiana na Simba ambayo imechukua ubingwa wa Muungano pale Zanzibar pale jana.
Ndio.
Lakini pia kuna taarifa ambayo inazungumzwa kwamba kocha Benchikha kuna uwezekano wa kuondoka ndani ya Simba mara baada ya kuchukua ubingwa. Bila shaka ule mchezo umeufuatilia vizuri na mwenendo wa Simba umekuwa ukiufuatilia mara kwa mara. Kocha Talib Hilal ambao umesha kuifundisha Simba katika wakati tofauti tofauti na kuiletea mafanikio makubwa, hasa tunaikumbuka 2003, 2002 kipindi hicho mnaitoa Zamalek. Sasa unaweza ukatuambia kuhusiana na swala hili la kocha Benchikha ndani ya Simba, Simba kufanya vibaya na yeye mwenyewe kuondoka, kutangaza kwa maana ya tetesi ambayo anazungumza sasa hivi kwamba huenda akaondoka. Kwa upande wako kama umesikia, umezipokeaje?
Unajua kuna kitu kimoja nakuwa nafuatilia sana kwenye habari za Tanzania. Nafikiri jana Zakazaka pia alizungumza, nimesikiliza komenti zake baada ya mechi. Wana Simba nafikiri wanapotoka kutokana na kusoma sana ma media hizi Instagram, sijui WhatsApp group nini. Simba kafika robo finali ya Afrika, okay, na sasa hivi anagombania ubingwa au nafasi ya pili kwa sababu ligi bado, na yuko nafasi ya tatu, lakini ana mechi less na mtu ambaye yuko juu yake Azam. Ina maana akishinda atarudi kuwa wa pili na ligi bado inaendelea. Kwa hiyo hapo mtu huwezi kusema Simba wabovu au Simba timu mbaya. Huwezi kufika robo finali ikiwa timu yako ni mbaya. Unaona? Kwa hiyo Simba mimi nacho washauri waachane na haya maneno ambayo yanatoka watu wengine labda wanayatumilia ili kutuvuruga. Umeona? Timu yetu ni nzuri, umeona? Sometimes inatokea mechi unaweza usicheze vizuri au matokeo yasiwe mazuri, unaona, lakini kwa level ya klabu bado iko pale pale, ni timu nzuri na ina uwezo wa kufika mbali. Kuhusu kocha, nafikiri kwa upande wa maoni yangu mimi sioni ubaya sema aondoke sasa hivi kwa sababu ligi imebakia mechi kadha tu ipate kumalizika. Sasa utamuondoa kocha wakati ligi inaenda kuisha, umeona? Alafu utampa okay, labda wazawa unaweza mkasema ndo wamalizie ligi, lakini kwa maoni yangu wamwachie amalize ligi, alafu wamsikilize na yeye pia labda anaweza kuwa na yeye pia ana uamuzi wake kisha nao, unaona? Inawezekana mwenyewe kaamua labda amalizie mpaka msimu hapo ajifikirie kutokana na matokeo au malengo ambayo Walipatana na klabu kwa wanataka kitu gani akija kuicoach Simba. Ikiwa hajatimiza malengo pale, mtu mna uwezo wa kuvunja mkataba au mkakubaliana pande zote mbili mkaachana. Lakini sasa leo hajamaliza ligi, atakwambia mimi sijamaliza ligi, umenitoa, hatujafikia malengo, kwa sababu ligi haijaisha. In football kitu chochote kinaweza kutokea. Yanga yuko juu, okay, tuna point 10 sijui ngapi different, lakini kwenye football kitu chochote kinaweza kutokea, unaona. Kwa hiyo anaweza kuwaambia mimi sijatimiza malengo yenu, vipi mnanitoa na ligi haijaisha? Kwa hiyo kwa ushauri wangu
Na kocha kuondoka kwa kocha sio matakwa ya uongozi, manake ni kwamba inaonekana kocha mwenyewe aliandika barua ya kuweza kuondoka na kuona mazingira ambayo yanaendelea pale, kutokana na CV yake inawezekana ikamshusha, na ndio maana tetezi nasema kwamba kutokana na kule ambako aisha kufika Simba inaonekana kama haitamfikisha kokote zaidi ya kushusha CV yake.
Okay, ikiwa kama ye mwenyewe ameamua kuondoka, hawezi klabu haiwezi kumforce abaki. Hilo swala lingine. Kama ataamua kuondoka mwenyewe ni vizuri kama mwenyewe anataka kuiweka CV yake isishuke thamani yake. Kwa hiyo kama upande wa kocha mwenyewe kataka kuondoka, mwache aondoke, sio vibaya. Huwezi kumlazimisha mtu wakati hataki kukaa kuendelea na wewe, anaweza kuwazidi kuwaangusha, alafu mwisho wa siku mkalaumiana. Kwa hiyo kama ye mwenyewe ameamua kuondoka, mwacheni aondoke, na mimi upande wangu na support kwa aondoke, kwa sababu hatuwezi kumlazimisha. Lakini ikiwa kama hajataka mwenyewe, mwache amalizie ligi.
Lakini wakati unazungumza hayo kocha, tunaona Simba imekuwa na trend ya kuachana na makocha kila msimu. Makocha wengine hawamalizi msimu, wengi wao hawajamaliza misimu wanaachana nao. Kwa maana hiyo inaonekana kabisa Simba inashindwa kujengwa na mtu ambaye anataka Simba iwe kwa namna gani. Tumeona kama Yanga jinsi ambavyo walifanya kwa maana ya Nabi alivyoichukua timu, kawaambia nipeni muda niandae timu ikae vizuri. Yanga wakampa muda na Yanga ikawa sasa iko kwenye njia mara baada ya kutengeneza wachezaji wanaowataka, mfumo anaoutaka, namna ambavyo wachezaji wanatakiwa kuwa. Sasa kwa Simba hicho kitu sasa kinaanza kukosekana endapo kama kweli kwa maana ya Benchika akiondoka, huoni kama Simba itaendelea kuvurugika na kutokuwa na mifumo sahihi ya kuipeleka timu kwenye level kubwa sana zaidi, watakuwa na wanapuyanga huku na kule kumtafuta kocha ambaye muda wote anatoka?
Kweli lazima kwanza Simba wakubaliane kitu kimoja kwamba tunamchukua huyu kocha sisi kwa malengo gani, miaka miwili mitatu, umeona? Okay, tumeshafika robo finali mara nyingi, wao sasa hivi wanafikiria kufika nusu finali ya Champions League. Sawa, tunakubali, lakini pia kocha hawezi kuja season moja akafanya miracle, yani maajabu. Kama ulivyosema, Nabi alikaa muda na Yanga wakaona matunda yake. Kwa hiyo na Simba mtakapoleta kocha kabla ya season, pale pre-season awe na timu, alafu mumpe muda kuwa bwana, tunakupa muda miaka miwili mitatu, tuna malengo fulani na fulani na fulani. Na pia type ya wachezaji, kocha atakuja ataitizama timu, yeye ndo atataka wachezaji gani anawataka. So sisi klabu tunaambiwa tunataka midfielder, analetwa midfielder. Midfielder wako aina nyingi, unaweza kuleta midfielder defensive midfielder au attacking midfielder. Labda kocha anataka defensive midfield, nyie mnamletea attacking midfield. Kwa hiyo wamwachie kocha aitizame timu, yeye ndo achague kuwa mimi nahitajia position gani na mchezaji wa aina gani, kwa sababu kocha labda anaweza kuwa anakuja pale anao wachezaji wake anatamani wawe kwenye timu yake, umeona? Kwa hiyo hiyo pia itawasaidia kujenga timu, lakini sio kwamba tunajaza wachezaji watano position moja na wote type moja ya uchezaji. Kwa hiyo hiyo pia imewakosti Simba nafikiri kwenye usajili wao waliofanya mwaka huu. Hapo nafikiri wamekosea kwamba mnajaza wachezaji wengi wa position hizo hizo na wachezaji wao wote type moja. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kocha atakapokuja, kama kweli Nabi anaondoka, nani huyu kocha Benchika
Benchika.
Kocha atakayekuja aitizame timu alafu awape mapendekezo, na yeye kocha ndo apewe jukumu la kuchagua wachezaji, na yeye kama ana wachezaji ambaye anahisi watamfaa kwenye timu, ndo hapo yeye awalete, kwa sababu siku ya mwisho lawama atakuwa nazo kocha. Lakini sasa hivi Benchikha halaumiki kwa sababu wachezaji amewakuta pale, unaona timu kwanza hakukaa na timu vizuri, ndo kama hayo unaona iliyotokea.
Sasa tunaangalia sasa tunapokuja kuiangalia Simba akiondoka kocha, wanasema ataenda kumpa Abdul Morin ambaye sasa hivi anaifundisha KMC. Kuna taarifa ambayo inazungumzwa hivyo, lakini pia kuna taarifa ambayo inasema kwamba inawezekana akarudishiwa Mgunda timu. Kwa nini isiyo wakati huu ambapo wanajua kama kocha ataondoka wakampata kocha mwingine ambaye atampa malengo zaidi ya kuandaa kikosi kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu msimu huu tayari washapoteza, kwa maana wanaweza kusema ameshatema bungo. Kwa nini wasimlete kocha ambaye ataenda kuandaa wachezaji na kuangalia kwa michezo kadhaa ambayo ataenda kuiona, jue ni wachezaji gani wa kuwabakiza na ni wa kuwaondoa, ili krimu ambayo itakuja msimu ujao iwe ni ya kocha yeye mwenyewe, kocha anajua huyu nimemleta mimi.
Kama nilivyokuambia, akiondoka Benchikha, kocha ambao anamtegemea labda aje sasa hivi ligi haijaisha, lakini asije wawaachie kama Matola, Juma ambao wamejua timu, unaona, waachie hao waendelee na timu wakati ligi inaendelea, hizi mechi zilizobaki, kocha mpya awepo anaifuatilia timu hiyo mapungufu ya. Kwa hiyo hata season ikisha anza ku preparation za next season, anakuwa kisha iona timu, kisha jua mapungufu yake ya hiyo ya timu yanahitajika nini. Lakini leo ukimleta sema habari zilivyosema kwamba KMC kocha wao yule hajawahi kocha Simba wala haijui Simba, anaiona tu Simba ikicheza naye au kwenye ligi, unaona. Kwa hiyo itakuwa ngumu kwa sababu ni mtu mpya kwenye klabu na wachezaji ni mtu mpya kwao. Kwa hiyo unao watu ambao wameshakaa na wachezaji, wamesha wakochi na timu. Kwa hiyo mimi upande wangu, maoni yangu, kama kuna uwezekano wa kuwapa Matola na kama Juma atapatikana, wamalizie ligi na same times kocha ambaye wanamtegemea kama ndo wataleta kocha mpya aje sasa hivi, lakini majukumu yake asiingilie timu, yeye akae aifuatilie timu inacheza ligi jua na ataona mapungufu ya timu.
Na pengine sasa kwa wakati huu ambapo Simba kuna baadhi ya wachezaji wanaenda kumaliza mikataba, kwa maana hiyo kocha akija itabidi achukue ushauri wa wachezaji kwa maana ya makocha ambao wapo Juma Mgunda pamoja na Matola ili kusajili wachezaji wapya, au manake wao ndo watakuwa na ujua mwendelezo sasa, au achukue ya viongozi kwamba tunataka huyu aondoke au nani na nani, kwa sababu unajua atakuwa na muda mchache.
Kama nilivyokuambia, akija afuatilie mwenendo wa timu kwenye ligi, ataona umuhimu wa wachezaji gani anawahitajia. At the same times apate ushauri wa benchi la ufundi, kwa sababu wao ndo taaluma yao na ndo watu ambao wa ufundi wanaicoach timu. Unaona, asifuate maamuzi ya viongozi. Kama kocha kweli afuate maamuzi ya benchi la ufundi, kwa sababu hao ni watu wa technique, wanajua na wanajua uwezo wa wachezaji. Kwa hiyo mimi nashauri kama atakuja kocha, akiondoka tu benchi, aletwe kocha kabla ligi haijaisha, ili aisome, asikochi timu, naye awe anaifuatilia timu pale. Nafikiri atakuwa anaanza pre-season na ameshapata information nzuri.
Na pengine sasa ni kocha gani ambaye pengine kama Benchikha akiondoka, unafikiri ni kocha wa aina gani ambaye kwa anahitajika? Maanake nakumbuka wakati Benchikha anakuja kuna kipindi Simba alikuwa anamhitaji kocha yule wa ASEC Mimosas ambaye yeye alikataa kujiunga na Simba kwa sababu ASEC Mimosas nao walikuwa kwenye grupu moja na Simba, na akasema kwamba haiwezekani, utakuwa ni usaliti kwa sababu nimekulia hapa, mafanikio nimeyapatia ASEC Mimosas. Na ni yule ni kocha ambaye anaandaa wachezaji kuwa wadogo kuwa kwenda kuwa wakubwa. Pengine Simba akimpata kocha kama huyo, nafikiri inawezekana ni msaada mkubwa ambaye anakuwa na uvumilivu wa kuandaa kuwa na project ya muda mrefu au makocha ambao tayari ameshafanikiwa.
Kama akipatikana kocha kama huyo nzuri, sababu kwanza kabisa amekochi Afrika. Mimi maoni yangu, kocha atakayekuja asitoke nje ya bara la Afrika, kwa sababu lazima tupate kocha anaojua mpira wa Afrika. Kama Yanga kocha wao, unaona kakochi zote za Afrika kabla ya kuja Yanga. Kwa hiyo anaujua vizuri mpira wa Afrika uko vipi. Umeona? Sasa leo tukileta kocha ambaye anatoka nje ya Afrika mpaka aje adapt na hali yetu ya mpira wa Kiafrika, nafikiri itakuwa muda, itampa tatizo kidogo, lakini kama watapata kocha ambaye amefanya kazi katika bara la Afrika, sio maana yake awe Mwafrika, anaweza kutoka Europe lakini amefanya kazi katika bara la Afrika, itasaidia kwa sababu atakuwa ana experience ya mpira wetu wa Afrika.
Vipi kwa viongozi, ungewaambia nini kuhusiana na hili, hasa kuondoka kwa Benchika? Ni kwamba viongozi nao inawezekana wamechangia kuondoka kwake kwa sababu hajakaa, manake inawezekana kwa maana viongozi washindwa kumwendo kocha na kumweka pengine katika mazingira mazuri, inawezekana hicho kitakatokea kwa tabia za makocha.
Swalaumu viongozi, sometimes tunawalaumu viongozi, lakini wao jukumu lao ni kufuata mapendekezo ya kocha. Anataka wachezaji wawalete wachezaji, kocha anawapendekeza. Umeona, wao sio jukumu lao kuingilia majukumu au kazi ya kocha. Kwa hiyo kama kocha mwenyewe ndio anaamua, viongozi huwezi kumlaumu. Ni sawa sana na wanasemaga nini, unaweza ukampeleka sijui ng'ombe au nini kwenye maji na usimlazimishe kunywa, unaona. Kwa hiyo kama kocha mwenyewe anaamua, viongozi hatuwezi kuwapa lawama kusema wamlazimishe abaki, kwa sababu hata ukimlazimisha akabaki, anaweza kufanya kazi asifanye kazi kwa moyo ule wa 100%, yani moyo kwa moyo, ataona mimi si nitaondoka tu, acha niwavurunde tu hao watu, unaona. Kwa hiyo suala kama hilo viongozi mimi sidhani kama wanalawama.
Kama ungekuwa wewe Benchika, kwa hali ambayo Simba ilikuwa imefikia kufanya vibaya, kutolewa kwenye mashindano ya kimataifa na ligi pia kupepesuka kutoka katika mbio za ubingwa, ungekuwa wewe pia ungeweza kufanya maamuzi kama haya au ungeamua uwe mvumilivu ili baadaye uitengeneze timu? Kwa wewe binafsi ukikaa ukivaa nguo ya Benchika, ukiingia kwenye miguu ya Benchika, ungeweza kufanya maamuzi kama haya? Ungekuwa ungesimama kabla uamuzi gani?
Kama mimi ningekuwa yeye nisingechukua uamuzi anaotaka yeye, kwa sababu kocha mzuri ni yule ambaye anakutana na nini mikiki mikiki na nini, na kocha mzuri ni yule ambaye anaitoa timu kutoka kwenye kitu ambacho hakina kitu mpaka kwenye ushindi. Unaona, yeye okay, ameshinda ubingwa wa Afrika. Sasa ilikuwa kazi yake sasa waonyeshe watu kwamba yeye ni kocha mzuri, usi give up. Unaona, asi give up, aitengeneze timu ili mwakani watu waone kweli kocha alikuja kupata muda, sasa hivi kapata muda, kaitengeneza timu na mwakani kafika mbali, kachukua na ubingwa. Unaona, kama mimi ningekuwa yeye nisinge give up, ningetaka kudhihirisha kwamba mimi kocha mzuri, ningeomba mwaka mmoja mzima mwingine ili nionyeshe uzuri wangu na nini na yani nionyeshe kuwa mimi naweza kufanya kitu, nikaitengeneza timu ikawa kwa upinzani. Unaona, kwa sababu kufika robo finali mwenzako Wydad akatoka ambaye ndo alikuwa bingwa, yani ina maana unaona tofauti, wenzetu wameendelea na kocha labda hawakupaparika wala nini, wamekaa wametizama hapa walipoteleza, wanajipanga kwa ajili ya next season. Kwa hiyo na sisi kama mwaka huu tumeteleza, tujipange vizuri mwakani tuende vizuri. Lakini kama mimi ningekuwa ndo Benchika nisingeachia ngazi.
Ukimwangalia Benchika, kuna wakati ambapo alicheza na Yanga, dabi ya Kariakoo, alitoa maneno makali kwa wachezaji kwamba ni kama mbwa ambao hawezi kupata mafunzo.
Ingawa mimi nimetumia neno kali kidogo, lakini alisema wachezaji wa Simba hawawezi kujifunza, hawana, yani wana vichwa vigumu. Kwa upande wako hilo neno lilikuwa liko sawa sawa?
Kwa kauli hiyo sidhani kama alikuwa sawa sawa. Mimi siwezi kumsapoti kwa sababu wewe kama baba nyumbani kwako mtoto wako akianza kutetereka, mafudhi wewe ndio muweke kwenye njia iliyonyooka. Kwa hiyo yeye ni baba wa wachezaji wa Simba, yeye sasa angeonyesha kwamba ameweza kuwafundisha wale wachezaji ambao walikuwa hawafahamu, hawafahamiki au hawafahamu anachotaka waweze kukifahamu. Ndio maana ya kocha. Kocha unatakiwa ufanye combination ya watu ambao wanatoka kwenye tabia tofauti kuwaweka kwenye tabia moja. Kwa hiyo kwa kauli yake aliyotoa, mimi binafsi kama kweli alisema haya maneno, niko against naye. Sisi kazi yetu makocha ni kuwafundisha wachezaji waelekee. Kwa hiyo utafute njia yote ambayo utamfanya yule mchezaji akufahamu mama yako au taktiki yako au unavyotaka nini timu yako icheze.
Lakini wakati hayo yanazungumzwa, akaibuka Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, akaenda kumzungumzia mwalimu kwa maana kwamba tunampeleka kwenye kamati ya nidhamu hivi na hivi. Maana yake kwa ukubwa ambao aliokuwa nao sasa, kwa maana Benchika, unafikiri ilikuwa sahihi kuongea mbele vyombo vya habari kumwambia tunampeleka kwenye kamati ya maadili na vitu kama hivyo? Unafikiri ilikuwa sahihi hiyo? Au ndo sababu pia inaweza kama imemsababisha akafikiria kuondoka?
Kwa mimi haikuwa sababu sahihi. Nafikiri wao wangemwita pembeni wakakaa naye, unaona, na kupata maelekezo kwa nini alitoa kauli ile, na upande kama klabu kubwa, taasisi kubwa, wangemfahamisha kuwa klabu yetu ni kubwa, ina discipline na hivi na hivi, kuliko moja kwa moja kwenda kwenye vyombo vya habari na kuanza huyu kasema hivi na huyu analumbana anasema hivi, umeona. Kwa hiyo kwa mimi nilihisi ingekuwa vizuri wangemwita Chemba wakakaa naye wakamsikiliza kama ataomba msamaha au nini, lakini sio kwenda moja kwa moja kwenye vyombo vya habari na kuanza kusema vitu kama hivyo.
Bama una
Nataka ujumbe mmoja tu kwa wanasimba wote.
ndio.
Hebu tuwe watulivu kipindi hichi ambacho tunakipitia sasa hivi, sababu Simba sio timu ya mwanzo kupitia misukosuko kama hii. Ukitizama kwa mfano England, Chelsea, miaka mingapi sasa hivi hawajachukua ubingwa na unaona matokeo yao yanavyokwenda, lakini hawajatetereka, wanajaribu kukaa ili warudi kwenye line yao ya kawaida. Kwa hiyo na sisi vitu kama hivi vinaweza kutokea kwenye timu kipindi fulani ikapitia migongano, mikwaruzo, matokeo yasiyo mazuri. Kwa hiyo wao wajaribu kutulia, wawe kitu kimoja, waisupport timu, wasiwatukane wachezaji, kwa sababu naona maneno mengi watu wanatoa kwa shutumu wachezaji, kushutumu uongozi, makocha. Hebu wajaribu kukaa kitu kimoja, wakasema okay, mwaka huu haukuwa mwaka mzuri kwetu, kwa hiyo tufanye nini? Iwe kama ndo fundisho kwamba season inayokuja tumekosea mwaka huu kitu fulani, mwakani tujirekebishe ili tuweze kurudi kwenye position yetu.
Kwa mfumo huo huo umewaambia mashabiki, unaweza kuwaambia pia, bila shaka kuwaambia pia viongozi wa Simba.
Wote wote, wanachama, washabiki, viongozi, wachezaji, kwa sababu inawauma wachezaji wanaposikia maneno kwenye vyombo kwenye media au hizi social media, watu wanawataki uongozi au viongozi pia wanahisi vibaya kwamba watu sio kama wanapenda mwenendo wa timu uende hivyo, lakini nahisi wote tuwe kitu kimoja, tutoe tofauti za timu inapofanya vibaya, tunaanza kumtafuta mbaya sijui nini. Okay, tukishinda tushinde pamoja na tukifungwa tufungwe pamoja, tujifunze. Muhimu kwamba tujifunze makosa ya miaka miwili mitatu, kwa nini hatukuchukua ubingwa. Mwakani tuwe tunaanza ligi, tunajua lengo letu, tumeshasaisha makosa yaliyopita, tunaanza upya, tunataka ubingwa.
Asante sana kocha Talib Hilal kwa kuungana nasi. Naamini tayari hiyo utakuwa ameshalichukua na ataenda kulifanyia kazi.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Naam, huyo ni kocha Talib Hilal, mmoja kati ya makocha ambao walishawahi kupita kuisaidia Simba kufanya vizuri sana kwa vipindi tofauti tofauti akiwa kocha, lakini baadaye akaja kuja kusaidiana. Kumbukumbu kubwa ni mwaka 2002 na 3 ambapo walienda kutoa ubingwa Zamalek, kuinyang'anya ubingwa mtetezi, kumtoa ubingwa mtetezi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Zamalek ya nchini Misri. Lakini kwa sasa bado anaendelea kuwa kocha na ameendelea kuwa sehemu ya Simba na anaendelea kuisupport Simba kwa namna ya kipekee sana, na hayo ambayo tumeweza kuzungumza ni mengi sana. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Value of Sports, na endelea kuichagua na kulike na kucomment, ni jambo zuri sana. Chao.